Wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe mali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe niongoze safarini mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja na wewe mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Baba mwema, twakushukuru kwa jamii ya mtumishi wako Philip Tireito pamoja na mama hata na watoto wao na jamii yao yote kwa ujumla. Wakati huu Baba mwema, wanahitaji faraja kutoka kwako. Uwe msaada, uwe nguvu na kimbilio lao kwa kila jambo. Baba mwema, tukiketi chini na kusikiliza neno lako, unene pamoja nasi kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Asante. Congratulations.
Ndio.
Niliona mkipiga picha.
Na ikatoka smart.
Ikatoka smart.
Kabisa.
Kama ingekuwa kitambo tungemaliza hiyo maneno papo hapo.
Haraka haraka.
Kama mtairishaji mbukusu hapo hapo.
Hapo hapo. Ndio hiyo sasa.
Lakini leo nataka tu kusema neno moja. Katika kitabu cha Zaburi, mama ajui lugha tienwogikab Kolosinet 46 na mstari wa kwanza. Biblia inasema Jehova ko ole kimwechini ak kimnotenyo toretindet ne nekit ole mi nyalilda. Kwa Kiswahili Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Leo nataka nihubiri kuhusu mambo matatu hapa na kuwatia moyo. Jambo la kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Kimbilio ni pahali ambapo ukiwa na shida na matatizo uende upale utapata usalama. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Kwa hii dunia hakuna usalama. Hii dunia ambayo imejaa dhambi na majaribu, hakuna usalama. Hata kuna watu wengine walitoroka wakaenda mpaka pahali panaitwa Ng'eng'wa, Uganda, wakitafuta usalama. Kumbe huko iko shida mingi kushinda Kenya. Wengine wanarudi shamba ilipotea. Kumbe hata Uganda hakuna usalama, na hata kumbe iko tsetse fly, ng'ombe inakufa. Watu walitoroka shida Kenya wakapata hata Uganda iko shida. Wengine wanatoroka wanaenda Nairobi, hata Nairobi iko changamoto. Kwa mtu peke yake ambaye tukimkimbilia kuna usalama ni kwa Yesu Kristo. Jambo la pili, Biblia inasema nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Ukimkimbilia Bwana hutaaibika dunia hii na hata dunia ijayo. Jina lako litapatikana katika kitabu cha uzima. Na jambo la tatu, ukimkimbilia Bwana hautahukumiwa. Siku moja Mungu ameweka atahukumu dunia yote, vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa. Lakini wale wote ambao wamemkimbilia Mungu Baba, ambaye wana Yesu Kristo, Biblia inasema hakuna hukumu kwao. Kwa hivyo tumkimbilie Bwana. Kitu cha pili, yeye ni nguvu yetu. Akiwa nguvu yetu, tutashinda majaribu, tutashinda majonzi, tutashinda changamoto. Kuwa mzee kuna changamoto, kufanya biashara, nyewe mnafanya biashara, kuna changamoto. Hakuna kazi ambaye haikosi changamoto.
Lakini nasema Mungu akiwa nguvu yenu, mtashinda majaribu, hata mtashinda majonzi ambayo yako mbele, na mwishowe wacha awe msaada wenu utakaoonekana tele wakati wa mateso. Daudi anasema anyalitu lonok bunu ano toretenyu, bunu toretenyu Jehova nekiyai kipsengwet ak ng'weny. Wacha Mungu awe msaada wenu, awe kimbilio na nguvu. Na asanteni kwa kutukaribisha kila wakati. Naona hiki kiti mulipima watu wawili. Sijui mulienda wawili kwa fundi. Asanteni sana na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki ndugu yetu Philip pamoja na mama, bariki na watoto na hata jamii yote kwa ujumla. Na Friday, Baba Mwenyezi, watakapoenda kule, ulete faraja kwao, uwasaidie na kuongoza. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.